Habari, karibuni tena darasani. Leo tutakwenda kuelekeza jinsi gani ya kusuka spring passion twist kama hii ambayo unaiona hapa, lakini kama ni mgeni hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe. Okay. Mwanzo kabisa tutatumia passion twist kutoka Darling Tanzania, lakini nywele ambayo tunasuka siku ya leo haina dawa kama hii ambayo unaiona, kwa inafaa kwa njia hii ambayo itakuwa ni sahihi kwako. Anza kwa kusuka vibutu upande wa mbele kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo kwa wale ambao passion twist zinawasumbua, labda haujui ni jinsi gani ya kusuka spring, yeah, unaweza ukatizama video hii and then ukapata idea ambayo itakuwa ni mpya zaidi. So cha kuzingatia unapokata vibutu, basi kata style ambayo itakuwa imenyooka vizuri kabisa. Okay? Kwa tutaendelea kusuka upande wote wa mbele. Okay, tutasuka upande wote wa mbele. Baada ya hapo sasa nitakuonyesha hatua nyingine ambayo utaifuata kwa siku hii ya leo. And then utaanza kuicrochet nywele yako. Inabidi tuwe makini, usifumue kwanza. Hii crochet kama utafumua ndio utakwenda kuifumua, lakini kama hautaweza kutwist kwa kuifumua, basi unaweza ukatwist tu kawaida, lakini ukifumua itakuwa the best na itajaa vizuri zaidi. So utakachofanya hapa, tuta crochet upande wote wa mbele and then nitakuonyesha ile hatua ambayo inafuata. Wakati endelea kucrochet, nazidi kuwakumbushia bado tunapokea wanafunzi wapya kwa wale ambao mnahitaji kujifunza. Chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta Tanzania. Karibuni sana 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 tuweze kujifunza pamoja. Okay? So tutaendelea kucrochet kama hivi. Kwa wale ambao mnatoka mikoani, hosteli zipo kwenye screen, ni namba ya simu ambayo wewe unaweza ukawasiliana nasi. So tutaendelea crochet kama hivi. Baada ya hapo tutasuka mistari. Okay, tutasuka mistari ambayo itakuwa inaunganika na vile vibutu ambavyo tulivisuka upande wa mbele tayari tumekwisha kuvicrochet. Mistari ni ya njia tatu tu kawaida, unaweza ukasuka mistari 7 mpaka mistari 5, itategemea na ukubwa wa nywele za mteja wako. Haichukui muda mrefu. Baada ya kusuka mistari sasa tutakwenda kuonyesha tunakwenda kufanya nini. Cha kuzingatia, usichanganye nywele ya passion twist na zile nywele ambazo unazisuka. Ni kuwa tu makini. Okay? Pia kwa wale ambao ni wateja tu, jamani, karibuni, tunasuka nywele aina zote. Karibuni sana sana sana. Okay? Naona. Kwa tutaendelea kusuka. Baada ya hapo sasa tutakuwa na muonekano kama huu and then tutaanza kucrochet upande wa nyuma. Kwa hiyo tutakachokifanya hapa, tutacrochet nywele zetu zote upande wa nyuma. Almost unaweza kutumia bonda 2 mpaka 2.5, nategemea sasa nywele yako unataka ijae vipi. Na maana ukitaka nywele iwe chache basi utacrochet bunda almost bunda 2. Bunda moja haiwezi kutosha kutokana na nywele lazima ijae vizuri. Kwa hiyo tutacrochet kote and then tuta twist. Kwa hiyo inategemea, wengine huwa wana twist spring zinatokea vizuri zaidi, lakini pia unaweza ukaiacha vile vile ikawa tu kama nywele umeicrochet, ila ukitwist kama sisi itakuwa ni the best zaidi. Okay, njia hii ni kwa wale ambao hawawezi kusuka vibutu, ni rahisi sana na yani hutojutia muda wako. Yani utajikuta umejifunza kitu kipya na kitu kizuri. Nywele yako ifumue then baadaye itwist. Okay? Ifumue itwist. Kwa hiyo nitakachofanya hapa nitacrochet hivyo kichwa kizima and then ndio nitaanza kuzitwist nywele zangu. Lakini ili zisichanganyike, naweza nikaanza tu kwa kutwist na still bado nywele yangu ikaonekana vizuri zaidi. Nitatwist kama hivi. Okay? Kwa hiyo unapotwist unaweza ukatumia jeli ambayo ni kali jeli, jeli ambayo ni nyepesi yoyote, ambayo ni special kwa ajili ya kutwist nywele. Yaani nywele yote, I mean jeli yote ambayo imeandikwa kali inafaa kwa ajili ya kutwist au kusukia nywele. Okay? Unaona? Kwa nitafanya kitu kama hichi. So baada ya hapo nitakwenda kutwist almost kichwa kizima. And then nitakwenda kuonyesha ule ambao ni muonekano wa mwisho wa siku hii ya leo. Jamani, ni matumaini yangu umejifunza kitu, lakini pia umeelewa. Bado Nikwambie tu tunapokea wanafunzi wapya kila mwezi. Kama umekosa darasa la mwezi uliopita, basi unaweza ukajiunga mwezi huu, nafasi bado zipo. Karibuni sana. Chuo kinapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tunafundisha na ukija kwetu tutakufundisha kwa upendo na utaelewa zaidi na zaidi. Unaposuka zingatia usafi wa nywele yako, iprune vizuri nywele yako ing'ae, lakini sio tu kuprune, jitahidi sana sana nywele yako unapoisuka basi iwe ni safi. Okay? Kwa jitahidi nywele yako iwe ni safi vizuri, and then baada hapo utakwenda kuikata. Sasa umeona hapa mimi nilipofikia, nitakata ile size ambayo nataka. Okay? Nitakata tu kama bob style. So za upande wa chini nitakata kwa urefu ambao ni mkubwa zaidi kwa sababu zenyewe zitaonekana ndefu sana. And then baada ya hapo nitakwenda kuonyesha muonekano wa mwisho kwa siku hii ya leo. Kama una swali niandikie katika sehemu ya comment. Pia kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na group letu la WhatsApp, nitumie message WhatsApp kupitia namba hii ambayo unaiona katika screen. Na huu hapa ndo muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Kumbuka tu jina langu ni Farida Othman. Kama ni mgeni hakikisha umesubscribe, na kila siku tutakufundisha kitu kipya. Nikwambie tu tukutane katika darasa ambalo linafuata. Cha msingi subscribe, like, comment na share na wengine. Karibuni.